السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، kabla kuanza darsa, penda mimi bila baada ya kipindi kutoa nasaha mbili tatu kunako mambo muhimu, na siku ya leo pia naomba nitoe nasaha kwa dakika 3 au 5. Sisi vijana wa Kisalafi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika manhaji hii, manhaj iliyosalimika na da'wa iliyo safi. Tunasifikana kwa sifa za namna ya ilivyo itikadi yetu. Tuna itikadi ya sawa. Itikadi yetu imepokana na mambo ya shirkiyat na mambo ya munharifat zote, inhiraf tumepokana nazo, alhamdulillah. Kadhalika katika upande wa ibadat tumestaqim katika ibada zile ambazo zimethibiti kutoka kwa Rasul alayhi salatu wassalam. Ndio sifa ya manhaj as-salaf na masalafi kwa ujumla. Sala zao wanaposali masalafi husali kwa utaratibu waliofundishwa na Rasul alayhi salatu wassalam na baki ya ibada nyingine. Kadhalika da'wa yao, da'wa ya masalafi ni da'wa inayopendwa hata na wasiokuwa masalafi. Nyinyi mashuhuda, kuna baadhi ya watu wakiwa wanasema ukitaka khutba basi nenda misikiti ya masalafi, taka khutba. Hii inamaanisha kwamba da'wa imestaqim vizuri, alhamdulillah, tunamshukuru Allah katika hilo. Ila tuna kasoro moja ambayo huwa tunatiwa nayo kasoro hiyo. Mara nyingine tunayo kweli baadhi yetu, lakini mara nyingine kwa wengine inakuwa ni kurushiwa baada ya wale wengine kuharibu na wakajumuishwa kwa pamoja. Nayo ni katika upande wa akhlaq, tabia. Tunatiwa dosari katika tabia. Mimi nimeshasikia watu zaidi ya mtu mmoja kwamba masalafi alhamdulillah, lakini katika upande wa tabia mnafeli. Ni kweli katika namna za uzungumzaji, miamala yetu. Rasul alayhi salatu wassalam ameishi na Waislamu na ameishi na wasiokuwa Waislamu. Kadhalika masahaba radhiyallahu anhum wameishi na Waislamu, wameishi na wasiokuwa Waislamu. Lakini waliishi vipi? Sisi tunajiigiza na wao. Mtu anaposema mimi ni salafi, anakusudia kuonyesha kwamba anajiigiza na masahaba radhiyallahu anhum. Kitabia tupo vibaya baadhi yetu, miamala ya wazee wetu mibaya. Wale ambao walitakikana wasifikane kwa tabia nzuri, namna ya wanavyotekeleza huquq za wazee wao, ni sisi tusifikana kwa tabia sio kuwa hiyo. Ima moja kwa ilmu ambayo Allah amekupa na wazee wako hakuwapa elimu hiyo, ukafanya jafaa kwa wao, au kwa jambo jingine lolote. Amekupa Allah fasaha ya kuzungumza dhidi ya wazee wako, ukawafanyia jafaa. Sikwambii katika ndoa sasa, yani wake zetu, au kenda kuposa Ukijulikana wewe ni salafi, tayari hiyo ni alama ya red card, usikubaliwe. Ama salafi wakorofi kweli, yani kuna ghuluu katika muamala na familia, tabia mbaya, si katika mienendo ya masalafi. Naam, hatolewi mtu katika usalafi kwa sababu ya tabia iliyokuwa nayo, sababu usalafi si tabia peke yake. Ad-dukhulu al-awwaliyya ni i'tiqad, itikadi yako. Lakini itikadi yako itakuwa sio kitu kama huna tabia nzuri. Kuna tabia mbaya, unaiharibu da'wa kwa ujumla wake. Yani watu hawakutuhumu wewe kama wewe, wanaituhumu da'wa kwa ujumla wake. Tuna haja ya kurekebisha pale ambapo tumeharibu. Tuwe ni wapole kama da'wa inavyotutaka. Da'wa hii ni da'watu rahma, ya upole. Upole usiwe kwa ndugu zako masalafi unakutana nao misikitini tu, mpaka kwa familia, bali wao ndo ahaku. Na nielewa, yani watoto wako nyumbani, mkeo, wazazi wako, wao ni ahaku kufanyiwa upole na huruma kuliko wasio kuwa wao. Sisi tuonesha upole tukiwa sisi kwa sisi. Hii sio ria sasa. Nauliza, hii sio ria? Sikutaka kujionyesha tu mbele za watu kama wewe ni mpole, lakini uko nyumbani wewe ni mtu muovu kwa familia yako. Tujitahidi katika hili. Kweli binadamu hana ukamilifu, sawa? Kajipime katika mizani na haya tuliyozungumza, una muamala gani na familia yako? Matusi ndo ya kwako nyumbani, mkeo unamwita mjinga, mpumbavu, au wewe una lugha nzuri kwa familia yako? Samaha, ukiwa mpole na kukalia kichwani, tekeleza wajibu wako na yatekeleze wajibu wake. Yataka wewe ufanye kama anavyofanya yeye, mwingie dhambini nyote. Jirekebisheni katika hayo ili zile kesi zipungue. Kwa jitahidini katika hayo. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika njia ya sawa na alainishe nyoyo zetu na atuingize katika manhaji hii kwa ujumla wake, katika yale yote ambayo yanapaswa sisi tujiigize kwa masahaba radhiyallahu anhum. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.